Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaofuatana na mwenendo wake na kushikamana nao mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu katika iman, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya 26, hadithi ambayo inaelezea wingi wa njia za kheri. Kuna mambo ambayo ni ya kheri mno na yamekuja katika njia tofauti, mwanadamu unaweza kuyafanya na ikawa ni sababu ya kujichumia thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Hadithi ya 26, an Abi Huraira radhiyallahu taala anhu, kutoka kwa Abi Huraira ambaye ni Abdurrahman, radhi za Allah ziwe juu yake, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake ya kwamba kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo cha mwanadamu ni juu yake kutolewa sadaka, ni juu yake kulipiwa sadaka. Kila kiungo cha mwanadamu inatakiwa kitolewe sadaka. Kila kiungo ulichokuwa nacho wewe, basi tambua unalazimika kukitolea sadaka, unatakiwa ukitolee sadaka kwa kila siku. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu yaumin tatluu fihi shamsu, na hii sadaka unaitoa kwa kila siku linapochomoza jua. Kila linapochomoza jua, ina maana kila siku inapoingia, basi unatakiwa utoe sadaka katika viungo vyako, uvitolee sadaka viungo vyako. Na hii sadaka utaitoa vipi? Ta'dilu baina ithnaini sadaqa, endapo utafanya uadilifu, utawafanyia sulhu, utawapatanisha baina ithnaini, baina au kati ya watu wawili, sadaqa, hii itakuwa ni sadaka umetoa kwa viungo vyako. Na hivi vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaviorodhesha, hii haimaanishi ya kwamba ndivyo vinatakiwa kutolewa sadaka basi, hapana, bali na viungo ambavyo hakuviorodhesha Mtume sallallahu alaihi wasallam na havikutajwa katika hadithi vinatakiwa kutolewa sadaka. Bali hii ni katika mlango wa kutolea mfano tu kwamba baadhi ya viungo ambavyo unatakiwa uvitolee sadaka ni hivi vitakavyotajwa hapa, lakini kuna vingine vingi ambavyo havijatajwa katika hadithi, lakini ni katika viungo vyako na unatakiwa kuvitolea sadaka kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ta'dilu baina ithnaini, ukifanya suluhu, kuadilisha, kufanya uadilifu baina ya watu wawili, ukawapatanisha waliogombana, ambao wana chuki, ambao hawazungumzi, hawaongei, ukawapatanisha, basi utakuwa umejitolea sadaka juu ya viungo vyako. Kisha Mtume akasema, watuinu rajula, na utakapomsaidia mtu fi dabbatihi, ukamsaidia katika kipandwa chake, ukamsaidia kumpandisha katika kipandwa chake kutokana na uzito, labda hana uwezo wa kupanda katika kipandwa chake, kama itakuwa ni farasi, kama itakuwa ni ngamia, kama itakuwa ni gari, aidha usafiri wowote wa kimaendeleo wa zama zetu, ukimsaidia fi dabbatihi, kumpandisha juu ya kipandwa chake, fatahmiluhu alaiha, wewe ukamnyanyua, aidha ukamsaidia kupanda, tahmiluhu, ukampandisha, ukambeba kupanda katika hicho kipandwa, au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, au ukamnyanyulia mzigo wake ukauweka juu ya kipandwa chake, aidha kumsaidia kuchukua mzigo kuingiza ndani ya usafiri wake, au pale anapokusudia kuingia kwenye usafiri, kama itakuwa ni wa kwake, kama itakuwa yeye ndiye anaingia kwenye usafiri, basi ukamsaidia yeye kuingia ndani humo, aidha kupanda, aidha ukamsaidia kuchukua mzigo wake na ukauweka kwenye huo usafiri wake. Sadaqa. Mtume anasema pia na hii ni sadaqa, tusiache jamani. Na katika zama zilizopita huko nyuma Ilikuwa ni taratibu nzuri sana. Unakuta ikiwa ni mzee, mtu mzima hajiwezi, unakuta vijana wanamsaidia hata kuvuka barabara, wanamsaidia kumbebea mizigo yake, kitu ambacho na tamaduni ambayo katika zama hizi imekuwa ni mtihani sana kukuta kijana akimsaidia mtu mzima mzigo. Kwa hiyo tujipambe na hizi sunna, tujipambe na haya. Hakika kufanya hivi ni kutoa sadaka. Hizi ni sadaka tunajitolea wenyewe juu ya viungo vyetu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wal kalimatu tayyibatu sadaqa, na neno zuri pia ni sadaka. Ina maana kitu ukisikia ni sadaka, ina maana unapata malipo, unapata thawabu. Mtume anasema maneno mazuri ni sadaka, neno jema ni sadaka. Ima neno hili unalitamka kwa Allah tabaraka wa taala, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Maneno kama haya na mengine tuliyoyaona katika hadithi na mfano wake, ima ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni sadaqa, unapata malipo. Na ima haya maneno unayatamka kwa mwenzako, kwa ndugu yako, pia ni sadaqa. Tamka maneno mazuri, zungumza maneno mazuri. Ndiyo kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kama hauna mazuri ya kuzungumza, ni bora ukae kimya, ni bora unyamaze kuliko kuzungumza yale ambayo hayana kheri ndani yake. Kwa hiyo maneno mazuri, neno jema pia ni sadaqa. Ima neno hili jema ni kwa Allah tabaraka wa taala, kufanya adhkar, kutamka yaliyokuwa mazuri upande wa Allah subhanahu wa taala. Ima neno hili ni jema upande wa ndugu zako, upande wa wenzako, jirani yako, rafiki yako, kipenzi chako, wazazi wako, familia yako na wengine wote waliokuzunguka. Tamka maneno mazuri, kuwa na ulimi wa sukari, kuwa na ulimi mtamu, kuwa na ulimi mzuri kwa waliokuzunguka. Hii pia ni sadaqa. Hata ikiwa mtu atatamka maneno mabaya kunako wewe, usimrejeshie mabaya pia, bali watakiwa kutamka yaliyokuwa mazuri mpaka kiasi ya kwamba na yeye atashangaa, atapigwa na butwa. Mimi nimemtukana huyu, nimetoa maneno machafu dhidi yake, lakini bado anaongea na mimi, bado anasema na mimi kwa maneno mazuri, bado akizungumza na mimi ananisalimia na vitu kama hivyo. Hii inatengeneza sifa iliyokuwa mzuri kwako wewe, unajipamba kwa sifa ambayo ni njema kabisa. Kwa hiyo maneno mazuri, neno jema ni sadaka, unapata malipo kwa Allah tabaraka wa taala na hautopungukiwa. Si lazima mtu akikusema kwa ubaya nawe umseme kwa ubaya, si lazima iwe hivyo. Yake kushinda kwa kusema vibaya, basi we mshinde kwa kupuuza na kuwa kimya, aidha kutamka yaliyokuwa mazuri. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa bikulli khatwatin, na kila hatua, tamshiha ila salati sadaqa, kila hatua unayoipiga kwenda katika sala, kuelekea msikitini, kuelekea sehemu ya ibada ya sala, sadaqa, hii ni sadaka. Hususan kwa wale wanamume. Sisi wanamume ni bora ukachukua udhu wako nyumbani. Ukichukua udhu nyumbani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila hatua utakayoipiga wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia dhambi, na hatua hiyo hiyo Allah anakunyanyua daraja. Allahu Akbar. Kwa hiyo ukitawadhia nyumbani, ukipata udhu nyumbani, ukaelekea msikitini, kila hatua unafutiwa madhambi, na hatua hiyo hiyo unanyanyuliwa daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kila hatua utakayoipiga kwenda msikitini, kuelekea sehemu ya ibada, basi tambua ya kwamba hii ni sadaka kwa viungo vyako. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, watumitu ladha ani tariqi sadaqa, na kuondosha maudhi njiani pia hii ni sadaka. Kuondosha maudhi njiani ni sadaka. Umefika sehemu, umekutana na zujaja, umekutana na watu wamevunja vunja vyupa, wamevunja chupa hovyo, watu wamekata miti wakaacha barabarani, umekuta kuna miba, umekuta kuna sehemu unapita njiani kisha kuna tawi linaning'inia kiasi ya kwamba linaweza likaleta madhara kwa wapita njia. Unaondosha uchafu wote huo, unaondosha matatizo hayo, unaondosha maudhi hayo. Hii ni sadaka kwako wewe. Ndugu zangu, hizi zote hizi ni aina za sadaka. Kwa nini tusijipambe kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuyatekeleza haya? Ni mambo ambayo hayana uzito, bali endapo sisi tutajipamba kwa Allah kwa kuyatekeleza haya, basi Allah atatunyanyua daraja na atatulipa aliyokuwa mema, na hii ni sadaka kwa viungo vyetu. Na kwa nini hizi zimekuwa sadaka zote hizi? Shukran lillah, hii ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Yani unapotoa sadaka hizi ambazo zimetajwa na Mtume, basi inadhihirisha kwamba Unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya afya aliyokupa katika siku hiyo. Hii ni neema. Kuna watu ambao afya tulizokuwa nazo hawana, wanatamani kuwa na afya ya kuzungumza, wanatamani kuwa na afya ya kutembea, wanatamani kuwa na afya ya kula, wanatamani kuwa na afya ya kwenda sehemu wanazozikusudia, lakini Allah tabaraka wa taala hajawajalia kupata afya hizi. Ingawa wako hai, lakini afya zingine hawakupewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe Allah katujalia tuna afya nyingi mno, tuko vizuri masha Allah. Basi tujitahidi kutekeleza kutoa sadaka juu ya viungo vyetu kwa kutekeleza haya. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo inapatikana katika Sahihi Muslim, katika Sahihi Muslim kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba endapo utaswali rakaa mbili za duha, basi utakuwa umetekeleza sadaka zote zilizotajwa katika hadithi na zile ambazo hazikutajwa katika hadithi. Allahu akbar. Rakaa mbili za sunna, rakaa mbili za duha, baada ya jua kuchomoza unasubiri muda kidogo, kisha unaswali aidha mida ya saa 3, saa 4, saa 5 unaswali mida kama hii ya asubuhi, masha Allah, unakuwa umetoa sadaka, umejitolea sadaka juu ya viungo vyako vyote kwa pamoja. Rakaa mbili zinatosha kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu, ni wangapi ambao tunatekeleza ibada hii, sunna hii ya duha, bali tunaiona ya kwamba ni ya kawaida tu, haina uzito. Kumbe ukiswali hizi rakaa mbili unakuwa umetoa sadaka ya mwili wako wote, unakuwa umemshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kukujalia afya, na unakuwa umeitengeneza siku yako vizuri. Allah atakulinda na atakuhifadhi katika siku yako hiyo, kwa sababu umetekeleza sadaka ya viungo vyako, shukran lillahi tabaraka wa taala, kwa ajili na kwa lengo la kumshukuru Allah subhanahu wa taala. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi kutekeleza haya, tujitahidi kuswali hizi rakaa mbili ili iwe ni sadaka juu ya viungo vyetu vyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema ya kwamba mwanadamu ana viungo 360. Viungo vyote vya mwanadamu ni 360. Na hivi viungo 360 watakiwa uvitolee sadaka vyote. Kila kiungo kitolewe sadaka kila siku, unatakiwa kufanya hivyo. Ndugu zangu, sadaka ya kutoa katika viungo tutatoa wapi? Hii sadaka ya kutekeleza kwa viungo vyote hivi 360 tunaitoa wapi? Basi kama hatuwezi, hatuna uwezo wa mali na kadhalika, tujitahidi kuswali rakaa mbili za duha. Hizi rakaa mbili za sunna za duha, basi inakuwa zinasimama nafasi na sehemu ya kutekeleza ile sadaka ya viungo vyetu 360. Rakaa mbili tu ukiziswali ni sawa na umetoa sadaka kwa viungo vyako vyote 360. Faida ni kubwa sana ndugu zangu, tujitahidi kushikamana na hili, tujitahidi kupambana. Ikiwa tutashindwa kutekeleza mengine, hatuna uwezo wa kifedha, basi rakaa mbili za sunna za duha baada ya jua kuchomoza, mida ya saa 3, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, kulingana na majira ya sehemu uliopo wewe, kabla ya kuingia wakati wa dhuhuri, basi jitahidi kutekeleza rakaa zako mbili, ukiweza mbili, ukiweza mbili. Ikiwa utakuwa na uwezo zaidi ya hizo mbili, utaswali rakaa 4, aidha rakaa 6 na mfumo kama huo, mwisho rakaa 8 kama utakuwa na uwezo, masha Allah. Kwa mujibu wa kauli za ulama, wengine wamezidisha, wengine wamepunguza. Ala kulli hali, jitahidi usikose walau rakaa mbili, usikose walau rakaa mbili asubuhi, ambayo ni sunna ya duha, ili uwe umetekeleza sadaka hii ambayo ni tukufu kabisa juu ya viungo vyako vyote. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi, tuwe ni wenye kutekeleza sunna hii na tuwe ni wenye kutekeleza iliyotajwa katika hadithi. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.